Bana, kwenye masuala ya usajili, eneo ambalo mnyama anapitia wakati mgumu ni kwenye eneo la ushambuliaji. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale mitaa ya Msimbazi, eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo tumeweza kuona Simba wa kihaha kuweza kupata teka la mabao tokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba aondoke Meddie Kagere pamoja na Chris Mutshimba Mugalu na John Raphael Bocco. Tokea wakati huo mpaka hivi sasa Simba bado hawajapata striker ambaye mwenye uwezo wa kufikia wale mastreka ambao walikuwa wanafanya vizuri katika kipindi hicho. Sasa hali ilipo kwa hivi sasa, majuzi kati Simba walimchukua Jonathan Sowah wakiamini kwamba atakwenda kutibu hilo eneo kutokana na rekodi zake na namna ambavyo alivyokuwa akicheza hususan pia kwenye miezi 6 ambayo alikipiga pale kwenye kikosi cha Singida Black Star. Wekundu wa Msimbazi Simba wakambeba wakiamini kwamba atawasaidia kwa ukubwa sana, lakini mambo ya nje ya uwanja yakamgharimu na mwisho wa siku mnyama akambulia tena patupu. Tuliona namna ambavyo alileta mastreka wengi hapa katikati, lakini kina Cobran na wengine wengine, lakini kina Leonel Ateba, lakini bado mnyama hakuweza kufanikiwa kwenye eneo hilo la ushambuliaji, bado akiwa anaonekana nafasi zinatengenezwa nyingi, lakini mastreka ambao amekuwa akija mitaa Msimbazi, basi kwa imekuwa ni changamoto kuweza kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Hivi sasa kwenye kikosi cha Simba yuko Seleman Mwalimu. Huyu ni mzawa, moja kati ya mchezaji ambaye anakipiga kwa mkopo ambaye anamilikiwa na kikosi cha Wydad Casablanca ya pale Morocco. Na huenda pia Wydad wakamchukua mchezaji wao. Sasa Simba wanabaki vipi bila striker? Lakini hata kama Selemani Mwalimu angeendelea kuwepo bado hatoshi. Ile eneo linaonekana bado kuwa na changamoto, na Selemani Mwalimu amekuwa akipata nafasi kwa sababu tu hakuna striker mwingine ambaye mwenye uwezo zaidi yake, yeye ndiye ambaye yupo. Kwa hiyo akawa anapewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba anacheza kwenye hili eneo, ila ukweli ni kwamba mnyama anateseka kuweza kuhaha namna ya kuweza kupata striker ambaye ni bora. Kuna washambuliaji wengi ambao wamekuwa wakihusishwa kutoa mitaa ya Msimbazi na so kesi pia tukaweza tukawagusia hapa tuweze kujua kwa namna ambavyo mchakato pia ulivyo. Je, wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kupata striker ambaye ni makini, na katika wale ambao wanahusishwa, je, wana uwezo pia ambao unaendana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa nikufahamishe tu kuhusiana na Simba wanahusishwa kuwa kwenye mazungumzo na mshambuliaji ambaye ni yuko pale Afrika Kusini anaitwa Ashley Cupido. Huyu mwamba anakipiga katika klabu ya Stellenbosch. Kocha Steve Barker yeye ndiye ambaye anamtaka haswa, yeye ndo naamini kwamba akimpata huyu basi kwenye ile eneo anakwenda kulitibu vizuri haswa. Sasa Ashley Cupido ni pendekezo muhimu sana la kocha Steve Barker na amewahi kufanya naye kazi pale kwenye kikosi cha Stellenbosch, na Steve Barker ndiye ambaye aliyemsajili Ashley Cupido kwenye kikosi cha Stellenbosch akimtoa kule kwenye kikosi cha Cape Town City ya pale Afrika Kusini ambapo ilikuwa ni Agosti 2024 na kufanya naye kazi kwa msimu mmoja na nusu kabla ya kocha Steve Barker kuja kwenye ardhi ya Tanzania kuja kuifundisha klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Mara kadha wakati Steve Barker akiwa kama kocha wa Stellenbosch alionekana pia kumpongeza hadharani kwa kusema kwamba Ashley Cupido ni mtu pia muungwana, anajua pia kufuata maelekezo na ana nidhamu ya hali ya juu kabisa, hasa msimu uliopita akiwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walishia kwenye hatua ya nusu fainali wakitolewa na wekundu wa Msimbazi Simba. Steve Barker pia anamtazama Cupido kama suluhisho la upachikaji wa mabao ndani ya klabu ya Simba kwenye safu ya ushambuliaji, ambapo yeye ameamini kwamba ni mchezaji ambaye ni mpambanaji, ana uwezo pia wa kufanya makubwa kuelekea msimu ujao, kuja kushirikiana na Na Selemani Mwalimu kama endapo atasalia kwenye kikosi hicho. Lakini pia takwimu sasa za huyu mchezaji Cupido Ashley, moja kati ya teka ambaye kuna msimu alifanya vizuri, msimu akiwa kocha Stellenbosch huyu Steve Barker, lakini msimu huu mambo yanaonekana yamekwenda kombo kwa huyu striker. Sasa je, akitua mitaa Msimbazi Simba, labda anaweza akashine ama mambo anaweza akaenda ndivyo sivyo. Ni jambo ambalo pia kila mmoja atasubiri kuweza kuona, lakini kwangu mimi naona kama ni usajili ambao kidogo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba unaweza ukawa na wakati mgumu haswa, kutokana na namna ambavyo. Tupite kidogo kutazama takwimu za Ashley Cupido, huyu mchezaji ambaye ni striker ambaye anahusishwa kutua mitaa ya Msimbazi ambaye anahitajika na kocha Steve Barker. Takwimu zake akiwa na kikosi cha Stellenbosch kwa msimu huu kwenye mashindano yale ya Premier Ship Betway ambayo ni mashindano ya kubeti ambapo yamedhaminiwa na mashindano na kampuni ya kubeti. Kwa upande wa Cupido amecheza mechi takriban 25 akiwa na kikosi cha Stellenbosch kwenye haya mashindano, lakini amefanikiwa kutengeneza tu asisti moja tu pekee, kadi ya njano akipata moja, kadi nyekundu hakupata kabisa katika hizo mechi 25 ambazo alizocheza, lakini hajafunga bao lolote lile. Hiki ndio kitu ambacho mashabiki pia wa Simba wanashtuka, kwa nini Steve Barker anamhitaji mchezaji wa aina hii. Lakini yale mashindano ya Nedbank Cup ambayo yanafanyika pale Afrika Kusini, Mwamba ameweza kucheza mechi moja akifunga goli moja, hakuna asisti wala kadi ya manjano wala kadi nyekundu. Lakini kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika amecheza mechi 7, kafanikiwa kufunga goli moja, akitengeneza pia pasi ya bao moja akiwa hana kadi yote ya njano, lakini bila kuwa na kadi nyekundu. Kuna mashindano ambayo yanaitwa Carling Cup amecheza mechi mbili, hajafunga bao lolote wala asisti wala kupata kadi nyekundu wala kadi ya manjano. Lakini kwenye mashindano makubwa kabisa ya MTN amecheza mechi tatu, hajafunga bao lolote wala kupata asisti yoyote. Kadi moja manjano amepata, lakini hajapata kadi nyekundu yoyote ile katika hizo mechi tatu ambazo amezicheza. Bana, huyu ndo striker ambaye anahusishwa kutua kwenye kikosi cha Simba, ambapo kwa upande wa kocha Steve Barker naamini kwamba hichi chuma kikitua basi mambo yatakwenda vizuri. Yamo yamo. Kikubwa ni kusubiri kuweza kuona je, mwamba akitua itakuwaje kwenye ardhi ya Tanzania? Je, nafasi ya mnyama kwenye eneo la ushambuliaji msimu ujao itakuwaje? Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA, naomba kuwasilisha.